Hodi hodi, nimekuja kuja na langu shauri. Hodi hodi, nimekuja kuja na langu shauri. Mlo mbali msogee tena wala msitahari. Makungwi mkusanyike, leo imeshaingia hatari.
Wacha we.
Vifuniko vyaliwa mama vinaachwa vilo wazi. Mwali amevunja ungo leo.
Dada kazi.
Eh.
Dada kazi.
Eh.
Tafadhali njoo. Umemaliza kile ambacho ulikuwa unafanya?
Nimemaliza, wataka nini tena?
Hebu njoo unisaidie hapa.
Ai, wewe nawe ni mvivu.
Mimi si mvivu.
Hii kazi umeifanya tangu asubuhi hujamaliza.
Jamani, ni kuchoka.
Nimevunja kuni, nikaosha nguo, nikaosha vyombo, wewe bado uko hapa.
Kwani kazi yako ni gani humu ndani?
Ai, hata kama wanilipa nawe, acha kuwa mvivu.
Nitarudisha mshahara wako chini.
Ai, usio hivyo lakini kusema tu ukweli si wewe ni mvivu.
Sawa basi, pole. Hebu keti hapa tuongee.
Ah, na wapenda kuongea. Hii mdomo yako sijui yezi kanyamaza.
Itakubidi umenisikiza dada kazi.
Wapenda kuongea sijui kama nini.
Wajua wewe ni mwanamke mwenye busara.
Busara?
Naam, naam.
Ah, busara.
Yamekufurahisha hayo?
Eh, eh.
Lakini dada kazi.
Yeah. Nini shida?
Napata wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Sielewi.
Nini uelewi? Nini uelewi?
Sielewi kwa nini wanawake wananyanyaswa.
Wanawake.
Wanawake wananyanyaswa sana.
Wanawake kunyanyaswa ni kutaka kwao.
Tena ndilo jambo.
Wanawake kunyanyaswa ndio wenyewe wanaotaka wanyanyaswe.
Vipi tena?
Kama waweza kujisimamia wewe kama mwanamke useme unalotaka na ukataa kunyanyaswa, mbona uitikie kunyanyaswa wewe kama mwanamke? Unazo haki zote sawa na za mwanaume.
Wajua waweza sema, lakini mwanaume hana ule wakati wa kukupa kama mwanamke wake. Hataki kukusikiza.
Mbona asikusikize? Mbona asikusikize? Aidha wewe ni mtukutu, aidha wapenda mambo mingi, una tabia azizozipenda, ama wewe mwenyewe hauna ujasiri wa kujisimamia.
Dada kazi, nakwambia mimi nakwambia nina rafiki yangu Lulu.
Lulu amefanya nini tena? Kila wakati Lulu, tukiamuka Lulu, tukilala Lulu, amefanya nini kwa huu wakati?
Huyu ni rafiki yangu lakini anapitia mengi sana.
Anayoyapitia yeye anayataka kama nilivyokuambia mwanzo.
Hapana. Huyu rafiki yangu ni yule mwenye juhudi kabisa.
Aha. Aha, juhudi, ehe.
Amelea watoto wake vizuri.
Watoto wamelewa, ehe.
Lakini mwanamume anamsumbua. Anamsumbua kabisa.
Mbona amsumbue?
Nashindwa kuelewa na mimi sina nguvu ya kumsaidia.
Huna nguvu kwa nini? Nguvu aliyo nayo huyo bwana yake sawa nayo nguvu aliyo nayo Lulu. Wanawake shida yenu ni moja. Mwajiona viumbe dhaifu visivyo na nguvu, ilhali mna nguvu ya kujitetea nyinyi wenyewe kama wanawake.
La hasha. Mimi sijui. Sijui jinsi la kumsaidia huyo dadangu.
Usilolijua,
Sijui.
acha nikwambie kitu moja. Asiyejua maana aambiwi. Na sikwambii maana, manake nyinyi wenyewe mmeamua kukandamizwa na wanaume wenu. Mmeamua kuwekwa chini. Hiyo nguvu mmekataa kuitumia. Kila wakati oh, tumefanyiwa, tumefanyiwa. Mtaishi kufanyiwa mpaka siku yenye mtakapoingia kwenye kaburi.
Basi tuungane sote pamoja tusaidie dadangu Lulu.
Nyinyi wenyewe hamko tayari kusaidika.
Natumai yako tayari.
Yeye ako tayari.
Naam.
Nawe?
Mimi sina shida lolote na mume wangu.
Mimi nina uhakika wanawake tulio kwenye hiki kijiji tuko wengi zaidi ya wanaume. Tukiungana tunaweza kuwashinda hao nguvu walio nayo. Kila wakati wamefanya, wamefanya, wamefanya. Hakuna siku mtasema mwanamke amefanya. Hilo halikubaliki kwenye hii jamii. Wakati wetu tulikuwa tunafanya vitu kama wanawake, tukisema ni hivi ni hivi, lakini huo wakati waume zetu walikuwa wanatupenda sana na walikuwa wanatuheshimu kama mabibi zao.
Natumai ningekuwa hapo.
Hilo ni fikiria lako la kitambo. Sasa
Basi acha tungojee dadangu Lulu akija hapa tumshauri na tuungane pamoja, kwa vile sisi ni wanawake bomba
Tutaungana na tutamsaidia Lulu. Lazima wanaume walio kwenye hiki kijiji wajue kwamba tupo.
kabisa.
Mimi nitawaongoza.
Lakini kwa jambo moja tu nitakalosema mfuatilie. Manake naona mawaidha yaliwapita. Akili zenu mwafikiria tu mambo kidogo.
Sina tatizo mimi.
Nataka nikiwaambia kitu mnafuatilia ndio tuweze kuwashinda hao wanaume. Lazima washinde. Lakini sasa huyo Lulu anafanyiwa nini?
Dada anapitia,
Hayo anayopitia ndo nataka kujua.
anapigwa, mara apewi chakula.
Anapigwa.
Naam.
Ananyimwa chakula.
Si ndio?
Chakula.
Chakula. Watoto wake wenyewe mwanaume hataki, kana kwamba kuwazaa hao watoto. Sijui wanaume wako wako aje.
Anakataa watoto. Kinachoniuma zaidi ni kunyimwa chakula. Lakini nina suluhisho. Huyo mwanaume wake tutaungana alafu tuende tumtembelee siku moja. Atawakubalia watoto, ataacha kumpiga, aanze kumkumbatia.
Ni wanakijiji ndio ambao wanaweza kutusaidia. Tukishaungama nao yatakuwa sawa.
Tutawashinda. Sasa huyo Lulu ataja saa ngapi?
Ako karibu kuja.
Nataka kumpa nguvu mpaka chakula atala leo jioni. Hiyo nayo ni lazima. Chakula lazima. Na watoto ni wangapi?
Yamezalishwa.
Wangapi?
10 na hey.
Kwani alikuwa anataka kuanza timu ya mpira ama nini? 12. 12. Yaani alienda kwenye chumba cha mara 1, 2, 9, 10, 11, 12.
Nakwambia amezalishwa.
Muna nguvu huku nje.
Kwani ulizaa wangapi?
Mimi nina watatu. Na hata nililazimishwa, sikuwa nataka. Kwa nataka mmoja. Sasa Lulu atakuja.
Ulizaa watatu na ulilazimishwa.
Kwani watatu si watoto?
Acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Auji nina wasichana wawili na kijana mmoja. Na hata kijana sikuwa namtaka, nilazimishwa.
Chocha.
Nyinyi mwazaa 1, 2, 3, 9, 10, 10.
Si unaweza ingia upike.
Ai nawe. Sijamaliza kukupa mawaidha.
Dada kazi. Ah, yametosha sasa.
Sasa juu nimezaa watoto watatu. Sawa basi acha niende.
Hebu ingia ukatayarishe chakula.
Lulu akija, uniite.
Mimi niko njaa sana.
Lazima nimpe nguvu. Sikie, yeye ni mwanamke.
Kabisa.
Lazima tutashida au wanaume. Sawa.
Hebu ingia utayarishe chakula.
Oh, lakini wacha nipike, wewe nitapika kitu yoyote na hizi. Wewe bora ukule, usitake kushiba sana, bora ukule.
Sawa sawa.
Haya tuona. Amani. Amani.
Yes.
Nyani ulizonipa jamani, azivi.
Jambo gani hilo?
He, sijui, nimezipika kwa masaa mawili saa hii azivi.
We dada, umekunywa gani leo?
He, si kunywa lakini ulizinunua wapi?
Wewe ni kama hujui kupika.
Jamani juisi
Hata nashindwa mwanamume wako unaniambia nakupenda, alikupenda vipi?
huyu acha hadithi za mwanaume. Mwanaume wangu yu wapi tena?
Mapenzi ya
The King. Umoja ni nguvu, ba mama SD, nguvu ya mamba.
Mashine.
Mama Tunza, wapi mama Mwajuma? Awe.
Nilijua lazima uje. Ndio, nilikutarajia. Mambo gani haya? Umepigwa tena?
Ndivyo navyoyaona
Maisha hayo ni magumu.
kabisa.
Si uje tuishi huku.
Ah, jamani, watoto wangu je?
Hilo ndilo tatizo. 12. Siwezi nikaishi nao. Wangekuwa wawili watatu ningekuchukua nao, lakini sasa hao wote jamani.
Pamoja waelewa wanaume wa hii kijiji jamani. Mwanamke ukitoka tu kidogo, ya washaanza kuongea. Pamoja na hawa wazazi wetu waliotuoza kwa hawa waume zetu jamani. Huwezi kubali, wewe waelewa kuwa mwanamke unapoozwa jamani, yafaa uilinde familia yako, si kuisambaratisha.
Ni kweli, lakini hayo mateso haya mimi siwezi kuyavumilia.
Ningesha rudi kwetu kitambo sana. Sina hiyo nguvu ya kupigwa kila siku jamani.
Jamani, wanawake twanyanyaswa kweli kweli na hao waume zetu. Nilikuwa na ndoto zangu nikiwa msichana mdogo, ila ndoto zangu zilikatizwa pale ambapo niliozwa kwake Juma.
Ndoto gani hiyo?
Jamani, nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, ila hilo ndoto lilikatizwa tu hivyo hivyo. Pamoja na hayo, nilipoozwa kwake Juma, nilijua nitatimiza ndoto zangu, ila ndoto zangu ni kama tu ni hivyo zilikatika. Kwani hata kwa Juma kwenyewe kila wakati nina watoto jamani, hata muda wa kuja kuwatembelea jamani, hata huo muda sina.
Naelewa. Lakini dada, tukiungana pamoja ndoto zako utatimiza. Usiwe mnyonge, una nguvu Lulu. Sawa? Tushirikiane tu. Lakini nina mmoja hapa hivi, dada kazi wangu, si wamtambua?
Ndiyo.
Ana ushauri wa kutosha.
Yuko.
Yuko. Dada kazi, njoo.
Naja.
Wanawake tunaweza Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza Tunaweza. Kuongoza tunaweza Tunaweza. Kulea tunaweza Tunaweza. Wanawake.
Niambie anayokusumbua.
Jamani dadangu, kupigwa nayo, kunyimwa chakula, watoto nao.
Kupigwa. Kupigwa. Kunyimwa chakula.
Nakuambia.
Chakula. Si kitu ingine bali ni chakula.
Ndiyo.
Ameyafanya makosa, ehe. Mimi nikinyimwa chakula na jinsi ninavyopenda kula, naweza nikamnyonga mtu. Ehe, kakufanya nini ingine?
Dadangu, si kutukanwa.
Kutukanwa.
Nakuambia.
Hadharani au mnapokuwa kwenye chumba chenu?
Hadharani, mbele ya watoto.
Watoto, ehe.
Unapofanya nini?
Makosa madogo madogo tu.
Kama gani?
Jamani, waelewa wanaume, ukifanya tu hili kosa, ndo huyo ameshaanza kuropokwa.
Yeah.
Akugonga kila siku, asubuhi, mchana, jioni, akugonga tu. Nina swali. Swali moja. Huyo mwanamume wako alikuwa hivyo tangu kitambo ama amebadilika kighafla tu?
Mwanzoni acha niseme hakukuwa mbaya vile. Labda ni kwa vile tumezaa na watoto ndipo tabia zake zimeanza kubadilika.
Na ukawa mvumilivu.
Ndiyo, nitafanya nini?
Ukiendelea kuketi hapo ugongwe.
Waelewa kuwa niliozwa, haikukuwa kupenda kwangu.
Mvumilivu la mbivu dada.
Lakini hata kama ni kula mbivu, nisikushauri hivyo. Acha nikwambie sasa. Mimi wakati wetu tulikuwa wanawake wenye misimamo thabiti. Tukisema ni hili ni hili, hakuna wa kubadilisha. Si hata mume angebadilisha wazo la mkewe. Tulikuwa tuwasikiza kila kitu yenye tunasema. Tunajadiliana wenyewe kwa wenyewe. Wanawake tulikuwa tunaketi tunafanya vitu zetu bila kuambia wanaume wetu. Na tutakachosema ndicho kitakachofanyika, liwe liwalo, hilo ndilo litakalofanyika. Hiki kizazi chenu kizazi dhaifu sana. Ukisema hivi mumeo ainue sauti kidogo, mwajiweka chini na kubadilisha wazo lenu. Hilo si sawa. Kama mwanamke afaa uwe na sauti ya kujitetea we mwenyewe. Ukisema nataka hivi ni hivi, hakuna kukubadilisha. Kitu ingine, mkawa na wazo kuwa wanaume wana nguvu zaidi yenu. Nguvu alizompa mwanamke, Mungu kampa pia mwanaume. Na kitu ambacho mwanaume anaweza akakifanya, mwanamke anaweza pia kukifanya. Nadhani nyinyi mnafaa kuwa mkiona katika ulimwengu wa leo. Wakati wetu ilikuwa ni mwanamke akaa nyumbani na anafanya kazi za nyumbani. Lakini kizazi hiki wapata wanawake wanafanya kazi. Sijui tatizo lako gani? Ulikuwa na ndoto gani?
Jamani, ndoto ya udaktari.
Kuwa daktari.
Ndiyo.
Lakini usijali. Uko katika hiyo harakati ya kuwa daktari, manake naona unatibu shida zako.
Ndoto yenyewe itatimia aje wakati unavyoona hali hii?
Hali yangu.
Kazi yetu ni kushirikiana pamoja, au vipi dada kazi?
Usijali. Tutashirikiana, lakini tunafaa kushirikiana kabla tushirikiane tunafaa kukubaliana ni hivi na hivi na hivi. Si kushirikiana tu.
Maana tukubaliane hapa hivi. Sasa hivi tumekubaliana kushirikiana.
Na ujue ni wazo la watu watatu. Kuna wanawake zaidi ya 100 kwenye hiki kijiji.
Ijumaa mimi mwenyewe kama mtu ambaye nataka kuwa kiongozi wenu, Ijumaa nitakuja sokoni.
Ehe. Huko sokoni twaenda.
Lazima na tuongeleshe wanawake. Tujue kile ambacho kinafaa kufanyika katika maisha yetu. Na sisi wenyewe tukue na nguvu. Ehe.
Lakini dada zangu, niwaulizeni aje. Nyinyi wenyewe mwelewa kuwa mimi kutoka ni vigumu jamani. Nitafanya aje?
We fanya hivi. Vumilia mateso leo, kesho na kesho kutwa. We gongwa tu leo, kesho na kesho kutwa. Ijumaa tuna huyo mumeo. Tutakuja kukutetea.
Dada kazi.
Umebakisha siku 3 za kugongwa. Leo, kesho na kesho kutwa. Ijumaa.
Afanye nini?
Amevumilia miaka zaidi ya 2. Sidhani siku 3 ni mingi.
Ai jamani, dada kazi.
Yaonekana azoea kugongwa, kutukanwa. Na lakini hao watoto 20, 12 wako wapi?
Nimewacha kwa nyumba.
Na kweli
Wafaa ungane nao watoto.
ulilazimishwa kuzaa ama ulizaa kwa kupenda kwako? Sielewi ilikuwaje.
Nilikuwa kulazimishwa. Wewe waelewa watoto hao wote jamani, kama ni kupenda kwako.
Pole sana dada.
Lakini nina swali. Hao watoto wanaunga mkono baba yao ama wewe? Ama nusu nusu?
Sijajua wako wapi, sijajua wako kwa upande.
Labda hauna la kusema.
Mimi ningekuwa wewe, ningekuwa nimeungana nao watoto. Akija kunigonga hivi. Lakini hilo si wazo sawa.
Lakini waelewa pia watoto wenyewe bado wadogo, watasema nini?
Wewe sasa, wanawake tutakusaidia. Ijumaa ni mimi, wewe na Amani na wanawake wengine. Wewe nakwambia ngoja tu siku 3. Haya yote yatafika mwisho.
Dada kazi, acha nimrudishe nyumbani. Aende asigongwe tena.
Alafu iende pia nao uchungu usije ukagongewa huko, maanake mimi sitaweza kukupikia huku umelala hapa kwa nyumba. Tafadhali.
Sitagongwa.
Na ukienda ukigongwa mkae huko mpaka Ijumaa tutakuja kuwasaidia.
Nimekubali, najua wanipenda.
Sawa basi.
Sasa nipeleke.
Mpeleke mwenzi lakini mchunge msigongwe eh?
Haya, sawa.
Hata nirudi huku.
Kwaheri ya kuonana.
Kwaheri.
Wanakijiji. Wanakijiji. Mimi kama mzee Juma. Mimi kama nani? Mzee Juma. Mzee wa hiki kijiji. Sema mwanaume ni simba. Mwanaume ndio kichwa cha familia.
Hivyo hivyo.
Mimi mwenyewe kielelezo chenu. Nina watoto 12 na nadai wafike 20. Una watoto wangapi?
12.
Nataka wafike 20. Wewe, nyamazisha mdomo mwanamke. Nyamazisha mdomo. Sema mwanaume unapaswa kuwa kielelezo katika familia yako.
Hivyo.
Wende simba ukiguruma.
Nyumba inatulia.
Simba. Mwanamke ni nani katika hiki kijiji? Mwanamke anapaswa kujua nafasi yake katika kijiji. Kazi yake ni jikoni, kupika watoto na kumfurahisha bwana yake.
Kumfurahisha.
Kumfurahisha bwanako.
Kumfurahisha.
Zaidi ya hayo, mwanamke hapaswi kuchangia katika mikutano yote ya kijiji. Mimi kama mzee Juma, sisi kama wazee wa hiki kijiji, pia mababu wetu waliyasema hayo. Bibi zao waliwasikiza. Wewe ni nani?
Wapi?
Kuna maendeleo.
Maendeleo gani?
Hayo ni ya kale.
Akili mbaya ni
Tuna desturi.
Mwanamke ajue nafasi yake.
Hamna.
Jikoni kumfurahisha bwana.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza.
Mimi nasema hivi. Mwanamke ana sauti yake. Mwanamke yafaa ajitetee yeye mwenyewe. Si wanavyotuambia kufurahisha.
Mwanaume kupika, kuwalea watoto. Mwanamke ana nafasi sawa na mwanaume. Mimi kama dada kazi nasimama hapa kuambia hivi, mwanamume anafaa kumheshimu mwanamke. Wanawake tukisema ni hivi, ni hivi.
Tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.
Hatuna haja kujigamba sana, sifa zetu zinajulikana. Kazi mpe mwanamke ataifanya.
Wanawake! Wanawake sote sote! Lazima wajue sisi tupo, sivyo? Naam, wanawake! Mimi kama kiongozi wenu niko tayari kusimama nanyi kama wanawake. Viongozi! Lazima wajue wanawake pia wana sauti. Kabisa. Lazima msikize kile ambacho tutasema, lazima mtafuata. Kwa nini mtunyime haki yetu? Kwa nini mtunyime haki yetu? Sisi kama wanawake tuna nguvu. Tuna nguvu Kama hatupo, labda hata hamungekuwa.
nyingi sana zaidi yao. Mwambie tena.
Mwambie.
Rudi hapo kwa kukua, rudi hapo kwa kukua.
Kazi yenu ni kwenda kunywa tembo. Kwani nyinyi kazi yenu katika kijiji ni gani? Kunyanyasa wanawake.
Swali linalojiuliza.
Wanawake, wanawake shupavu. Wanawake, lazima tuendeleze biashara yetu.
Lazima.
Wale ambao hawana biashara, nitatoa pesa ili mwanze biashara yenu. Watoto wetu. Dadangu kama Lulu anaye watoto 12.
12.
Nguvu ya kulinda watoto wake. Hata wanyanyaswa tena na mume wake. Mume wa aina gani? Nakomea hapo. Hey, acha nimpe dadangu Lulu aongezee. Karibu dada.
Mwenye watoto 12. Watoto lazima wasome na wakule. Lazima.
Wanawake oye! Mimi nakubaliana hapo hivi na mkurugenzi wetu. Kama mimi naweza anzisha biashara yangu, Hasa watoto wangu wa kike, nataka wajifunze kuwa na sauti ya kujitetea kama wanawake.
Hata mimi. Hata mimi.
Unasemaje kwa dada yetu?
Watoto watasoma, watakula na tena atagongwa tena.
Asubuhi na mapema, ngano ninaumua, jua linanichoma, nikaange vitumbua.
Usikonde, haina unyonge, moyo upige konde, pambana usake tonge.
I'm a woman king, yeah, that's me. Call me the goddess, 'cause I raise kings. And everything I do, I fly, I got wings. I'm Mama Zidisha, I multiply things.
Huu sio muda wa wanawake kugombana, huu sio muda wa wanawake kulumbana. Kimwona mama, jua uko salama, huyo ni mama, mama huyo.
Tulinyonya kwa mama akatutunza vyema, jamani mama, mama huyo.
Mungu kabariki, tumejitafuta na sasa tumejipata. Kero, tabu, ziki zote tumevuka, sio shida zetu sasa. Amen. Mungu katubariki jamaa.
The King. Umoja ni nguvu, ba mama SD, nguvu ya mamba.
Mashine.